Jamani, mbona mnanifuatilia? Nimekosea nini? Aisha! Nani kawatuma jamani? Aisha! Aisha! Aisha katoka na kilio.
Mwenyezi Mungu, ningependa kwa kutokana na shari ya aina yoyote na kutupa na shari ya ndoto hii. Nirudi kwako.
Umeweka nani huko? Umeweka paki?
Haya za kwako.
Shoga. Nzuri, naye mababa ya vumbi wapi tena?
Kuna sehemu nilikuwa natoka huko nimekuona ambaye nikasema nikusimamishe.
Mimi ndo nimejitokea zangu sokoni huko.
Unaenda wapi sasa?
Naelekea nyumbani. Maskini.
Panda twende, unaenda nyumbani? Panda nikufikishe nyumbani kwako.
Jamani, leo napelekwa na gari. Sema jamani. Ehe, shoga yangu, tena bora nikwambie kabla hata tujaanza kuondoka.
Nini tena?
We acha tu.
Unatatiza nyumbani?
Hamna shida. Aisha wetu huyu Aisha.
Unafanya nini tena Aisha?
Aisha hata sio mtu mzuri. We kuwa naye tu makini rafiki yangu. Kuwa tu makini. Unakumbuka siku yenyewe umenipa pesa nyumbani? Wewe unakumbuka vizuri? Ile pesa ulionipa. Ndugu yangu. Akaanza kunishauri twende kwa mganga.
Kwa mganga tena?
Tena bora hata ingekuwa kwa mganga labda kwa mambo yake yeye ya faida yake.
Kufanya nini?
Akaanza kuniambia, shoga yangu, wewe umechoka na haya maisha, wewe uone haya maisha yanavyoenda. Haya, twende tu kwa mganga, haiwezekani tusome wote, sijui awe level zaidi yetu sisi. Nikamwambia rafiki yangu,
Kama unifanyia kitu kibaya mimi eh?
wewe acha tu.
Aisha, Aisha.
Aisha huyo huyo aliyekuwa swala tano.
Lakini huwezi amini siku hizi nikilala kuna seni fulani naziona naweza nikaota vibaya, lakini mtu ninayemwona ninayemfahamu ni Aisha. Sasa mimi nijua shetani anapitisha tu pale, labda mtu unayempenda anapitisha pale, labda kuchonganisha, pengine huenda ni kweli.
Unaona?
Lakini kuondoe shaka, anayempandisha mtu ni Mwenyezi Mungu na anayemshusha ni yeye. Yeye akitaka mimi nitashuka, akitaka nitapanda, na yeye atapanda Mwenyezi Mungu akitaka.
Alafu jitahidi mambo yako simwambie.
Na anapokuja nyumbani mara kwa mara, mara jikoni nipo naye nini, kwa naweza kufanya chochote kibaya, lakini sasa nitajitahidi kuwa makini naye.
Anakuwinda. Yaani ujitahidi tu, ila mimi ninachokuamini wewe hujui kuongea. Kwa hiyo yani wewe akija mkaribishe tu kawaida, story kidogo, yani usimwambie vitu vyako vingi kwa sababu kitakacho kutokea rafiki yangu. Na wewe ndo msaidizi wangu, mimi nitaishije maisha haya?
Mwenyezi Mungu anajua zaidi, ninakusaidia, nakusaidia na kusaidia kupitia kwangu. Kwa hiyo ndo anajua zaidi.
Duniani hapa hatupendani.
Nitakuwa makini naye.
Acha tu Aisha yule wa kipindi kile sio sasa hivi. Huyu ni Aisha mwingine kabisa.
Sasa kilichombadilisha ni nini?
Mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa.
Ndugu yangu, twende, mimi nitajitahidi tu niwe makini, nashukuru kwa taarifa, lakini kuondoe tu shaka. Hawezi kufanya chochote kibaya. Sawa.
Basi rafiki yangu tujiende zetu. Kina Zena bwana tusubiri huko, hawajakula mpaka sasa hivi.
Twende na hivyo hawajaniona siku nyingi.
Wewe acha tu. Twenzetu.
Basi sawa.
Nakusikiliza.
Madam yupo?
He, yupo eh.
Nina shida na Zarina.
Wewe una appointment naye au unataka tu kwenda ndani hivi hivi?
Hivi Njenje, wewe kweli ndo kuniuliza mimi kwamba nina appointment na Zarina?
Kumbe unajua jina. Basi karibu, nilikuwa sijui kama unajua. Jisikie uko nyumbani, naitwa Njenje.
Wewe ni kichwa hamna kabisa.
Sawa tu lakini. Karibu. Ah, naona una snap snap nini mapicha.
Eh.
Eh, hongera bana.
Ah, ah.
Eh.
Mhm.
Eh.
Unataka naye nikupige? Ah, sogea ukae kwenye simu ya nani?
Eh, tupige.
Toka kwanza mimi ni mama. Lakini eneo zuri panapendeza kweli.
Eh, ndio utafute wa kwako, si unapenda kukaa sana kwetu.
Lakini kwangu ndo kubaya.
Acha basi.
Toka hapa, kamwite huyo madamu wako nenda.
Hajaja kumbe?
Elea jaja mpaka sasa hivi.
Wengine bwana. Eh, ndugu yangu karibu. Kabla kufua nguo za watoto nao unajua tena watoto hawa wananichanganya kidogo, karibu.
Ah,
Kuja basi hapo.
hapana. Mimi hapa hapa pananitosha, nishapenda ya mandhari. Haya.
Karibu. Karibu bwana, umekuja bila taarifa ndugu yangu. Mimi hapa tunafua, mume wangu ametoka. Niko tu hapa nimeboeka.
Eh, nilikuwa napita pita huko mitaani nikasema ngoja nipite nikusalimie bwana.
Nafurahi kuongea, karibu sana.
Asante.
Shughuli zinaendeleaje?
Ah, naendelea salama, sijui wewe.
Kabisa nilikuwa nimeboeka boeka, likizo yenyewe saa hizo hakuna kwenda kazini.
Eh, kwa kweli.
Nafanya tu usafi tu bustani yangu kama unavyoona.
Eh, ni pazuri kweli kweli, nimepatengeneza tofauti na mara ya kwanza. Yaani panazidi kubadilika kila siku.
Kweli ndugu yangu. Sasa sijui nimalizie kufua kwanza, tuzungumze vizuri maana siku nyingi sijakuona.
Ah, bwana, sina dada ya kazi lakini kwani uhangaike?
Na kazi, mtoto wako na mtoto wako ndugu yangu, naweza namsaidia, namfulia, namuoshea.
Ah, utafua baadaye.
Pumzika kidogo.
Tuongee tu kwanza.
Niambie. Kaka, Njenje, naomba niletee simu yangu pale chumbani.
Na mama. Hii hapa.
Asante. Babako hajapiga?
Ah, bado.
Ah.
Eh, unaletewa mpaka simu?
Niambie. Kawaida tu ndugu yangu, anasaidia tu ndugu yangu.
Eh, mimi hata kama nimeacha huko mbali lazima niende wenyewe na miguu yangu.
Lakini shemeji anakusaidia.
Ah, nakuwa yupo yani mpaka nakutamani.
Haina shida bwana. Niambie bwana. Safi. Naona na siku fulani hivi nilikuwa napanga na Ali ya twende pwani nitembelee, ratiba zako zimekaaje?
Mimi niko free muda wote, si unajua so sina mambo mengi.
Ah, basi sawa, mimi nitakusikia siku yote twende nitembelee.
Haya.
Sawa. Kaka Njenje, mchukulie chochote basi huko ajitafune kidogo.
Na mama.
Mchukulie chochote mgeni wangu ajitafune kidogo.
Utatu nini dada?
Leta chochote. Eh, masiara huyu.
Chochote.
Eh.
Anapenda sana wageni.
Chochote.
Karibu sana.
Chochote.
Chochote.
Lakini sio bia.
Haya.
Chuga.
Chochote.
Nakusubiri hicho chochote. Naomba mimi niende uwani mara moja nikajisaidie huko msalani.
Maisha unajua tena sisi wanawake ndugu watoto.
Ah, usijali bwana, mimi sinajua ni watoto.
Basi sawa.
Ah.
Hizi hapa mama.
Ah, okay.
Nimekuja tu.
Okay.
Haya.
Nimo ndani.
Ah, ah, ni chache leo kwa ajili ya wageni.
Kidogo tu mama.
Hamna kwa ajili ya wageni, lakini baadaye nitapika nitakupatia.
Sawa.
Ndio dada leo nasikia naumwa, haeleweki. Au.
Tena huyu naye utani mwingi hajaleta hata sahani.
Ah, haina shida bwana.
Sitafuna tafuna kidogo sasa hivi.
Asante basi. Karibu hata wewe wenyewe.
Kula tumechoka. Pita pita hapa na pale.
Sasa kwa sababu uko na mwenyewe hapa. Sasa shoga yangu, mimi nilikuwa naona twende ndani nikakufu mwenyewe nikusuke.
Niambie. Nafikiri ndio sijasuka siku nyingi.
Yaani ujitahidi tu, ila mimi ninachokuamini wewe hujui kuongea. Kwa hiyo yani we akija mkaribishe tu kawaida, stori kidogo, yani usimwambie vitu vyako vingi kwa sababu kitakacho kutokea rafiki yangu.
Nini tena?
Kichwa kinaniuma. Sitaweza kusuka lakini siku nyingine utanisuka, nashukuru sana.
Kidogo tu nakusuka.
Haina haja. Siku nyingine hapo kama kichwa kikuma sipashi kusuka. Lakini siku nyingine utanisuka.
Sawa, hamna shida.
Ah.
Endelea kula.
Tawile. Sabu kabufuya.
Karibu sana.
Aha, I'm happy. Sabu kabufuya.
Na furaha sana.
Kalubu kabufuya.
Umefanikiwa?
Sabu kafuya mwanadamu.
Umefanikiwa masharti yetu?
Nimefanikiwa kuleta kitu kimoja lakini mimi sijafanikiwa.
Sabu kabufuya.
Hujafanikiwa?
Watakataka. Sabuku. Sabuku.
Kwa nini?
Sayo. Ha?
Kwa nini hujaweza?
Kalukufu.
Unavunja masharti ya mganga?
Wigwane. Lombaga. Mwanadamu.
Una hakika kweli yale amejaiva?
Tawile. Tawile.
Tayari.
Ah. Sempre. Sempre mwanadamu.
Sikia.
Seraga. Paseke.
Leo
Paseke. You get it.
tutakupa dawa. Hakuna kinachoshindikana hapa.
Sabla gindunize. Klabu via.
Masharti ya hii dawa.
Henko. Henko.
Chukua.
Henko. Pure kaya.
Ipeleke kwenye geti la huyo mtu na uchimbie ndani.
Arifini mega.
Hakikisha hakuna mtu anayekuona.
Paseke. Salubukufu mwanadamu. Paseke wayo.
Muda wa saa 1 jioni.
Sara.
Umeelewa?
Salamu alaikum.
Umeelewa?
Paseke wanago. Shika. Waya. Kaya.
Haya, ondoka.
Kaya. Kaya mwanadamu. Kaya. Sabukaluga bukupongo sagala bongo bongo sabula buga bukukongo sabula buku gombo sabula buku bombo sagala buku bom sabula buku bom.
Haya, ondoka.
Mke wangu, wewe amka basi. Unalala bila kusali.
Hapo nilisahau.
Amka basi tusali. Ni vizuri kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu bana, watu wenye akili tunatakiwa tunajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Kazi kwa kuna mambo mengi nachoka. Bora lala na nguo. Bora lala na nguo.
Yaani sijisikii vizuri leo.
Yaani mke wa mtu kweli unalala na nguo?
Ndio hivyo, nimeshakwambia najisikia vibaya, najisikia nauma hivi.
Mke wangu nifanyie fair. Kila siku bado, yaani kila siku sababu yani.
Jamani, sasa kwani kila siku mimi wanalala na nguo?
Wewe una siku ngapi hujanipa hata unyumba yani? Kila siku sababu sababu yani.
Sababu ipi nimeitoa? Hizo siku zingine ambazo nimekwambia kwamba nina sababu si nimekuelezea? Hmm?
Wewe nimeshakwambia mpaka nikuongezee mke wa pili yani. Tukiwa nalala hapa pembeni mwingine ndio utaelewa.
Aya basi, mimi sitaki mke wa pili bwana.
Niimbie ndio nilale yani.
Nikuimbie? Huyu jana mimi ulinitukana mimi sauti yangu mbaya lala.
Fresh tu. Ukikuta ni mdada niwe kesi kwa dini. Mke wangu. Mke wangu. Ameenda hapo siku. Tata sindeki ameacha. Ameenda wapi?
Allahu Akbar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ewe Mfalme, ewe mwenye nguvu, ewe Mola wetu, utukufu ni wako Mwenyezi Mungu. Najikinga kwako kutokana na shari ya aina yoyote, shari ya majini, wachawi, mizimu, fitna, husda. Najikinga kwako Mwenyezi Mungu, hakika ulinzi unatoka kwako. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah.
Halo. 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 Halo, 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 jamani. Wapi tena jamani? Wapi? Halo.
Jamani, mimi sio mwizi, jamani, mimi sio mwizi.
Piga mwizi.
Mimi sio mwizi.
Unaiba? Unaiba? Unaiba, unaiba, si ndio? Unaiba? Wewe nani?
Jamani, sio mwizi jamani. Sio mwizi jamani. Sio mwizi mke wangu. Sio mwizi. Sio mwizi mke wangu. Sio mwizi jamani.
Kaiba.
Sio mwizi.
Kaiba.
Sio mwizi. Wewe mke wangu sio mwizi.
Huyu mwizi.
Naomba unielewe mimi mwenzangu.
Kaiba huyu.
Huyu sio mwizi, ni mke wangu.
Kaiba huyu anafanya nini sasa hivi hapa?
Jamani mwelewe.
Anafanya nini sasa hivi hapa?
Huyu mwizi.
Huyu mwizi.
Naomba unielewe bwana.
Mwizi huyu.
Naomba unielewe wewe Masai, naomba unielewe.
Mwizi. Achomwe moto bana.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Maisha, maisha. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu umepata nini huku siku huu? Mke wangu.